بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443، biidhnillahi taala tutaanza kuanzia kikao chetu cha leo cha baada salati dhuhur kusoma kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Moja kwa moja tutaingia katika maudhui ya kwanza kabisa iliyofunguza nayo kitabu Husnul Khuluq. Atalizungumzia hapa jambo zima la tabia njema au tabia
قال حفظه الله تعالى.
Husnul Khuluqi. نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم الذي هو هدي قدوتنا وأسوتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قال عنه ربه تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وأن يهدينا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا هو. Na hapa mwanzo Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akaanza na kuomba hii dua adhimu, kama tutakavyoona mbele hapa kuwa jambo la tabia njema halitofautiani na jambo lolote lingine katika khairi, kuwa mja halipati isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili mja kulipata jambo hili, mwanzo kabisa atakana amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku tabia njema, sababu yeye ndiye anayegawa tabia. Kwa hapa akafunguza na hii dua adhimu. ثم قال إن الخلق والأدب عنوان فلاح المرء وسعادته في الدنيا والآخرة. Tabia njema na adabu ndiyo kiini cha kufaulu kwa mja hapa duniani na kesho akhira. وما استجلبت الخيرات بمثل الخلق الفاضل والأدب الكريم. Na hakuna kinachovutia kheri nyingi kwa mwanadamu kama tabia njema na adabu nzuri. Wadinu kulluhu khuluq, na dini yetu ya Uislamu yote ni tabia njema, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni khuluq. Faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din, yoyote ambaye atakuwa amekuzidi wewe katika tabia njema, basi jua amekuzidi katika dini. Bimaana kipimo kinachopima yule ambaye ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la khuluq. Hii tabia ikiwa ni nzuri kwa mja, Basi huyo ana ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye wamuona akushinda kitabia njema, basi ujue amekushinda katika dini, kwa sababu dini yetu ni tabia njema. Na tukizungumzia tabia njema, fikra isiende katika baina ya binadamu wao kwa wao peke yao, la, bali hata baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, jambo la taqwa, kumcha Allah, laingia katika tabia njema baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika ingia ndani yake muamala unaofanyika baina ya mtu na wenzake, nayo tutakuja zungumzia biidhnillah ta'ala kwa kirefu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo ambalo huingiza zaidi watu peponi katika amali ambayo ndio zaidi huingiza watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Kwa kumcha Allah na tabia njema ndio amal ambazo wengi katika watu wa peponi wameingia peponi kwa ajili yake. فجعله النبي صلى الله عليه وسلم من أسباب دخول الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم akajalia tabia njema ni katika sababu za mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقرنه بالتقوى التي هي أعظم وصية, na kaunganisha jambo la tabia njema pamoja na uchamungu ambao ndio wasia mkubwa aliyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. قال ابن القيم رحمه الله: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين تقوى الله وحسن الخلق، لأن تقوى الله تصلح ما بين العبد وبين ربه، وحسن الخلق يصلح ما بينه وبين خلقه. Sema hapa Mtume sallam amekusanya baina ya uchamungu na tabia njema, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hutengeneza uhusiano baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na tabia njema hutengeneza baina yake yule aliye na tabia njema na viumbe wenzake. Fataqwa Allahi tujibu lahu mahabbat Allah, kwa kumcha Mungu kumwajibishia mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husnul khuluqi yad'u ila mahabbatihi, na tabia njema huvutia katika watu kumpenda mtu yule mwenye tabia njema. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. رواه الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, inna min ahabbikum ilayya, hakika wale wanaopendeza zaidi kwangu mimi, wale ninaowapenda zaidi, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na wale watakaokuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama, maana utakuwa umekaa karibu zaidi na Mtume sallam siku ya kiyama. Ahasinakum akhlaqa, ni wale wabora wenu au wabora kati yenu nyinyi katika tabia zao.
Kwa kila mja akikushinda au ndugu yako Muislamu akikushinda kitabia, ujue huyo apendeza zaidi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya kiyama atakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kinyume chake, mwenye tabia mbaya Mtume sallam hampendi, na yule anayekuwa na tabia mbaya atakuwa mbali na Mtume sallam siku ya kiyama, aliyadhu billah. Kwa ikiwa wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jipambe na tabia njema, jipambe na akhlaq alizokuelekeza nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. فكلما كان المرء أحسن خلقا كان أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا يوم القيامة من غيره. Kila mja akiwa ni mwenye tabia nzuri zaidi, basi huyo atakuwa karibu zaidi na Mtume sallama siku ya kiyama kuliko mwingine. Wa kullama kana aswa khuluqan kana ab'ad, na kila akiwa na tabia mbaya zaidi atazidi kuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم ولكن يسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق. رواه البزار وحسنه العلامة الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. Mtume صلى الله عليه وسلم sema: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم, hakika nyinyi hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Bimaana wanadamu hata ukawapa nini hawatosheki. Toa mali yako yote uwape, hawatosheki, huwezi kuwatosheleza. Walakin yasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq, lakini yawezekana kwa usahali kabisa kuweza kutosheleza na kuwafikishia watu uso wenye bashasha na tabia njema. Jambo hili waweza kuwa nalo kila mahali na biidhnillahi ta'ala likatosheleza. Ama ukitoa mali yako utatoa kiasi gani cha mali ili kuwatosheleza watu? Lakini kwa tabia yako njema biidhnillahi ta'ala waweza kuwatosheleza watu. Ay la yumkinukum an tasa'u an-nasa biamwalikum 'ata'an wa badlan mahma kathurat amwalukum wa 'azuma sakha'ukum, fa inna isti'ab 'ammatihim bil ihsani bil fi'li ghayru mumkin. Bimaana hamwezi nyinyi kuwatosheleza watu kwa mali zenu, kwa kuwapa na kujitolea mali zenu, vile mali zenu zitakavyokuwa nyingi na ukarimu wenu ukawa mkubwa mno, kwa sababu kuwamaliza watu wote katika kuwafanyia wema kwa kitendo hicho ni jambo ambalo haliwezekani. Fasa'uhum bi akhlaqikum alkarima, basi watoshelezeni kwa tabia zenu njema, wa adabikum aljamil, na adabu nzuri, bibasti alwajhi, kwa uso wenye bashasha, kuwakunjulia watu uso wako, wa husni alkhuluqi, na tabia njema. وهذا أمر هين سهل متيسر لمن وفقه الله ووهبه الخلق الحسن. Na hili ni jambo sahali mwanadamu aweza kulifanya yule aliyewafikishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akapewa tabia njema, basi huyu yuwaweza kwa tabia yake njema kuwafikishia watu wote. وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان ينشد: بني إن البر شيء هين, kijana wangu hakika wema ni jambo sahali, wajhun taliqun, uso wenye bashasha, wa kalamun layyinun, na maneno laini.
Uwema. Wa hadhihi al-akhlaqu hibatun min Allah, na hizi tabia njema ni vipawa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayempa anayemtaka. Wa tafaddulun minhu yahdi li ahsaniha man sha'a min ibadihi, kuni fadhila kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala amuongoza katika hilo yule anayemtaka katika waja wake, akamuongoza katika tabia njema. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة كبر ثم قال. جابر asema alikuwa Mtume sallam anapoifunguza swala yake, anapoanza swala huleta takbira Allahu Akbar, kisha akasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul au wa ana minal muslimin wa ana minal muslimin. Allahumma ihdini li ahsani al-a'mali wa ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Kisha muomba Allah amuongoze katika amali njema na katika tabia njema. Hakuna anayewaongoza wanadamu katika amali njema na tabia njema isipokuwa yeye peke yake. Waqini sayyi'al a'mali wa sayyi'al akhlaqi la yaqi sayyi'aha illa anta. Na uniweke mbali na amali mbovu na tabia mbaya, hakuna anayemweka mbali na kumuhifadhi mja kutokamana na amali mbaya na tabia mbaya isipokuwa wewe peke yako. Rawahu an-Nasa'i. الحديث صححه الألباني. وعن زياد بن علاقة عن عمه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. رواه الترمذي. Katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujilinda na yeye kutokamana na tabia mbaya na matendo mabaya na kufuata matamanio ya nafsi. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي. رواه أحمد. Ewe Allah, umenifanya vizuri umbile langu, bimaana umeniumba mwanadamu niko sawa, alhamdulillah, basi kadhalika nitengeneze tabia yangu pia, uifanye nzuri tabia yangu kama vile ulivyofanya uzuri namna ulivyoniumba. Qala Tawus ibn Kaysan rahimahullah: إن هذه الأخلاق منائح يمنحها الله عز وجل من يشاء من عباده. حقيقة hizi tabia njema ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka katika waja wake. فإذا أراد الله عز وجل بعبد خيرا منحه منها خلقا صالحا. Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake khairi, basi humpa tabia njema. Ukimwona mtu ana tabia njema, ujue ile tabia ni zawadi amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote tukiwa tuyasoma ni kuwa kuna haja kubwa ya kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku tabia njema. Na mbali na kumuomba Allah, na sisi pia tujipinde katika kujipamba na tabia njema, kama vile dua zozote zingine ambazo zinahitaji kutoka kwako amali. Na hili mara nyingi hulitaja kwa huwezi kuwa waomba lakini wewe mwenyewe wakusudia kufanya tabia mbaya. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wazisoma zile tabia njema ni zipi alizotufundisha Mtume sallam, na hapo hapo pia uwe wajipinda katika kutekeleza ile tabia njema katika maisha yako, ubadilike katika maisha yako, Ujipambe na tabia nzuri. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amegawa baina yenu tabia zenu kama alivyogawa baina yenu riziki. Bimaana kuna wengine riziki zao Allah amewakunjulia na kuna wengine wamedhikiwa. Kadhalika katika tabia kuna watu Allah amewafungulia katika tabia njema na kuna wengine hizo tabia utazitafuta, utatamani ile tabia njema kwa mtu kama yule huipati. Wallahu almusta'an. Kwa kuna matajiri wa tabia kama vile kuna matajiri wa riziki, na kuna maskini wa tabia kama vile kuna maskini katika upande wa riziki, kama alivyoeleza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, rawahu Ibn Abi Dunya fi Makarim al-Akhlaq, afwan, rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Ibn Abi Dunya ni Tawus, rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. فالذي يعطي الأرزاق هو الذي يعطي الأخلاق. Kwa yule anayetoa riziki ndiye huyo huyo anayewapa watu tabia. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fa inna al-akhlaqa mawahibu yahabu Allah minha man yasha'u liman yasha, ma yasha'u liman yasha. Hakika hizi tabia ni vipaji Allah humpa yule anayemtaka, kile anachokitaka katika zile tabia humpa yule anayemtaka. ولهذا كما أنه مطلوب في باب اكتساب الرزق أمران لا بد منهما. Sababu hiyo kama vile yatakikana katika mlango wa mtu kuchuma riziki kuhitajika mambo mawili ambayo ni lazima. Al-awwal al-lujuu ila Allah fi taysirihi wa tawakkulu alayhi fi iktisabihi, kuegemea na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akufanyie wepesi riziki yako na kumtegemea yeye katika kuchuma kwako riziki yako. Hili jambo la kwanza ambalo ni muhimu katika riziki. Wathani as-sa'yu fi talabi ar-rizqi min wujuhihi al-mashru'ati al-mubaha, kisha kwenda mbio katika kuitafuta ile riziki katika njia za kisheria ambazo zimeruhusiwa. Hakai mtu nyumbani akaomba riziki kisha asifanye kazi, la, yuamwomba Allah ampe riziki kisha naye afanye nini? Yafanya kazi. Hivyo hivyo katika tabia. Fakadhalika fi babil akhlaq matlubun اللجوء إلى الله بالمن بالأخلاق الفاضلة والآداب الكريمة مع السعي ومجاهدة النفس على تحقيقها. Kadhalika katika mlango wa akhlaq, kinachompasa hapa Muislamu ni aegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amneemeshe kwa tabia njema na adabu nzuri, pamoja na kukimbilia kadhalika kupigana na nafsi yake katika kuihakiki tabia njema. Kwa haitoshelezi mtu kuomba peke yake, la, bali ni lazima ajahid nafsi yake, apigane sana na nafsi yake ili aweze kujipamba na tabia njema. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق، رواه أبو داود. Mtume sallam asema hakuna kitu katika mizani ni kizito mno juu ya mizani ya mja kama tabia njema. رواه الترمذي بلفظ ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق. Hakuna chochote kinachowekwa juu ya mizani ya mja siku ya kiyama ni kizito zaidi kama tabia njema. Wa inna sahiba husni alkhuluqi, na huyu mtu mwenye tabia njema, la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-sala, kwa tabia zake njema hizi afikia daraja ya yule mwenye kufunga na kuswali. Bila shaka hapa yakusudiwa somo ya nafila na swala za nafila, kwa sababu katika faradhi wote wako sawa, lakini mwenye tabia njema Ambaye kwa mfano hafungi sunna na haswali swala za sunna, kwa tabia yake ile njema aweza kufikia katika daraja hiyo. وهذا فيه إثبات ميزان الأعمال الذي ينصب يوم القيامة. Na katika hii hadithi mnakuthibitisha mizani ya matendo ya amali ambayo itawekwa siku ya kiyama kwa ajili ya kupima amali. Wa anna a'mal al-ibadi tuzanu fihi, na kuwa amali za waja, matendo ya waja yatapimwa katika mizani hiyo. Wa huwa yadullu ala 'azimi sha'ni husni al-khuluqi wa 'azimi thawabihi 'inda Allah 'azza wa jalla. Na pia hii hadithi ni dalili ya ukubwa wa jambo la tabia njema na thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu min athqali ma yakunu fil mizani indama tuzanu al-a'mal, na kuwa ndiyo jambo litakalokuwa zito zaidi katika mizani watu watakapopimwa amali zao siku ya kiyama. Li'annahu min ajalli al-khisali wa afdali al-a'mal, sababu ni katika sifa bora kabisa, sifa tukufu kabisa, na ni miongoni mwa amali bora kabisa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kuanzia hapo insha Allah taala kuja kueleza katika kikao kitakachofuata biidhnillah. Ilikuwa ni ufunguzi na insha Allah tutakwenda katika hali kama hiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.